Mtazamaji wa Njaro Media, as usual mimi naitwa Chuda 99. Leo hii nakukaribisha tena katika Njaro Sports. Tumeweza kukutana na mchambuzi Dominic Salamba, ataweza kuelezea mengi. Tumeweza kuona dabi ya Simba na Yanga ambayo imechezwa siku ya Jumamosi, ni takriban siku tatu mpaka sasa. Simba mnyama aliweza kupoteza. Ila cha kukwambia tu ni kwamba usisahau kutufollow katika page zetu za Instagram na pale YouTube tunapatikana kama Njaro Media. Mzee wangu, heshima yako.
Salama ndugu yangu, za kwako?
Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Mimi niko salama, sijui hali ya mvua huku kwenu imekaje?
Mvua hizi nafikiri ni za all over the world, ni dunia nzima. Simeweza kusikia huko nchi mbalimbali zikiwa zinapata majanga, lakini pia na siku Tanzania zimeendelea kunyesha. Tunaomba tu Mungu ziwe mvua za heri, sababu mvua ni kitu kizuri, lakini kikizidi maana kina madhara makubwa hata kwenye mazao yenyewe na makazi. Lakini tunashukuru Mungu zinanyesha na athari zipo, lakini sio athari kubwa. Kikubwa tu ni watu kuchukua tahadhari ambazo zinawezekana ili kuweza kujikinga na hiki ambacho kinaendelea katika msimu wa mvua.
Na ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba hii ni Njaro Sports kutokea hapa Njaro Media. Mimi najulikana kama Chuda 99, nyuma ya kamera ni Jackson Jembele. Mzee wangu, unataka tuanzie hapa. Tumeweza kuona dabi imetokea siku ya Jumamosi na mnyama Simba Sport Club akaweza kupoteza. Unadhani tathmini yake kwamba Simba kuelekea ubingwa ana nafasi gani?
Nafikiri Simba hawana nafasi kubwa, nafasi yao ni ndogo, na nafasi yao ni ndogo kwa maana kama 10% si kutokana na matokeo ya dabi dhidi ya Yanga na Simba. Hii ni mechi kubwa, ni mechi ambayo matokeo yote yanaweza katokea kutokana na upinzani walionao, lakini tutazungumzia kutokana na trending yake ambayo iko nayo, yani mwendelezo wake umekuwa sio mzuri. Unaweza kuwa ni shahidi tokea mwezi umeanza huu au mwezi uliopita, mechi yake ya kwanza dhidi ya Ahly, katika mechi tano hawajafanikiwa kushinda hata mechi moja. Maana yake walicheza na Ahly mechi mbili zote wakapoteza, wakacheza nafikiri na Mashujaa wakapoteza, wamecheza na Yanga wamepoteza. Kwa hiyo hawapo kwenye mwenendo mzuri, lakini pia hata timu ambayo imekuwa ikicheza unaona kabisa kwamba apart from uwezo wa mtu mmoja mmoja, bado kuna mapungufu ya timu, inakosa morali, inakosa kujitoa. Huoni kama ni watu ambao wana shauku ya kupata matokeo, na tunafahamu hizi timu zetu mbili Simba na Yanga ni ngumu kupoteza mechi mara kwa mara. Washangaa Yanga katika msimu huu ulivyoanza, mzunguko wa kwanza walipoteza mechi moja tu, mzunguko wa pili mpaka tunapozungumza wamepoteza mechi moja pia na sare moja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa uwiano huo na ukija kureflect na idadi ya pointi ambazo ameweza kumwacha mtani wake ni pointi nyingi ambazo sio rahisi kuona Yanga akizipoteza. Kwa hiyo nakuta kwamba ni msimu mgumu kwao na uwezekano wa kuchukua ubingwa ni mdogo, kwa sababu hata nguvu ya ushindani imepungua pia.
Kabla ya mechi tuliweza kusikia kelele za baadhi ya mashabiki wakisema kwamba Simba akipoteza mchezo wa dabi viongozi watabidi wawajibike. Hii imekaeje kwa aina ya mchezo?
Nafikiri hayo ni maneno tu ya kishabiki. Viongozi wanachaguliwa kwa mujibu wa kanuni, kuna katiba ambayo imeweka pale na kuna muda wa kuweza kukaa madarakani. Tunafahamu whether si ni miaka 4, miaka 5, na ni muda wa kikatiba, wamechaguliwa kwa halali. Kwa nafikiri matokeo ya mechi moja mbili hayawezi kuwa sababu ya kuweza kujiudhuru, isipokuwa yanakwenda kuongeza pressure, kwa sababu watu wamekuwa na maswali mengi kuliko majibu, na hasa wakireflect ahadi ambazo zimekuwa zikitolewa na uhalisia unaoonekana. Wanachoumizwa watu sio matokeo, wanachoumizwa watu ni kile ambacho walikuwa wameaminishwa, ukija kuangalia na uhalisia. Simba ni timu ambayo imeingia kwenye transition, ina move, imeanza, ilikuwa katika level ya kuwa na kiwango bora katika misimu ya nyuma, wakaja wakaanza kuflop. Kwa hiyo itakiwa waanze kutengeneza timu. Sasa unapoanza kutengeneza timu, huwezi ukawa unaweka malengo makubwa. Kama watu wangewaambia kwamba tupo kwenye transition, tutatengeneza timu, kwa hiyo hata tukifikia hatua ya makundi, hata tukishindwa kuchukua ubingwa, tunafanya lishafu ya wachezaji, tunakuja tunaongeza sura mpya, tunachange falsafa, watu wangekuwa tayari washaandaliwa kisaikolojia na kuweza kuamini kile ambacho viongozi wamekizungumza, kwa sababu timu haijengwi katika msimu mmoja. Hata Yanga tunaowazungumzia katika ubora wao, maana yake wamestruggle misimu mitatu, misimu minne, misimu minne yote ambayo Simba alikuwa na dominate, maana yake walikuwa wanapambana, walikuwa wanafanya sajili nyingi, wanakosea, wanafanya mpaka wanakuja kujipata, imechukua almost miaka 5, miaka 6. Kwa hiyo hata wao iko kitu itakiwa waweze kukiadmit na watu wao waweze kujua. Sasa unakuopa kwenye kutengeneza timu alafu unaweka malengo makubwa. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa soka hawaangalii yani ile mwenendo wa timu, wao wanaangalia malengo walioambiwa na viongozi wao, je, yanatimia au hayatimii? Ndio mwanzo kuona katikati zimekuwa zikitokea kelele nyingi za watu wengi wakijaribu kulalamika kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kutokea.
Unampa nafasi gani Aziz Ki? Huu ni msimu wa tatu kila dabi inapokutana ya Kariakoo, Aziz Ki lazima ataiadhibu Simba. Wewe ukiwa kama mchambuzi unampa nafasi gani mchezaji huyu?
Nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wana talent kubwa, kwa maana vipaji vikubwa, na utakuwa ni shahidi hata timu aliyotokea ni timu ambayo imekuwa ikilea vipaji. Tutazungumzia ASEC na kweli anafanya vizuri, amekuja Yanga katika age ambayo inamruhusu kuweza kukua. Unajua kuna age mtu akifika, maana yake siku zinazozidi kwenda anazidi kuongeza vitu. Kuna level hiyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa umri wake ni mtu ambaye anaendelea kukua, ana matamanio, ana desire, ana utashi na anapenda kazi yake ya mpira. Kwa hiyo uwezo ulionao ndio ambao unampatia mafanikio. Ndio maana hata katika msimu ukiangalia namba zake zimeongezeka. Msimu uliopita kwa maana namba ya assist na magoli tofauti na msimu ambao unaendelea, amekuwa ni kinara akiwa na magoli 15 na bado mechi zipo. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwamba amekuwa na grafu ambayo inapanda, ndio maana leo hii sio ajabu kuweza kuona timu nyingi zikihusishwa naye kutokana na kile ambacho anakionyesha kwenye klabu yake ya Yanga.
Simba na Azam wanaelekea Zanzibar kushiriki michuano ya Muungano. Unampa nafasi gani Yanga ambaye yeye amekataa kabisa kushiriki?
Nafikiri sio amekataa kushiriki. Unajua kukataa ni kutokubaliana na kitu ambacho kimewekwa, kutokuwa na sababu za msingi. Nafikiri tunafahamu Yanga ndio bingwa wa bara ambayo itakiwa aweze kuwepo, na kule kuna KVZ iko kule na Shishiko na KMKM wako kule wanacheza ambaye ni mabingwa. Kwa hiyo itegemewa Yanga aweze kwenda, lakini kwa sababu ni michuano ambayo haikuwepo mwanzo kikanuni katika kalenda ya msimu huu, imekuja kuimage na watu wamewaza wazo zuri, wakuja kuleta michuano hii kwa mara ya kwanza. Nafikiri atakuwa ametoa sababu za msingi. Ukiangalia Yanga anawania ubingwa wa ligi ambaye ni bingwa mtetezi, lakini pia anawania kombe la FA bingwa mtetezi. Kwa makombe yote mawili haya ambayo yanaendelea kuwaniwa, yeye ni bingwa mtetezi. Kwa hiyo anaweza akaona kwamba kwa ratiba zake yeye na malengo alionayo yeye pengine sio wakati sahihi, na mpaka wakati mwingine ambapo atakuwa pameandaliwa ratiba ambayo itakuwa iko rafiki na kuweza kushiriki. Kwa hiyo binafsi nafikiri sio amekataa, isipokuwa wameangalia na kupima ratiba yao, malengo alionayo, wakija kureflect na michuano ambayo anaenda kucheza na ambayo hapo mwanzo haikuwepo, ime image kwa maana kuja kuchangamsha, kuja kuleta nguvu katika swala zima la mapinduzi ya Tanzania na ya Tanganyika na Zanzibar.
Okay, tumuongelee Simba kuelekea hii michuano ya Muungano. Simba tunampa nafasi gani? Maana yeye na Azam ndio wameenda kushiriki na Simba akiwa kama mtetezi tunampa nafasi gani?
Nafikiri michuano yote ambayo Simba atakuwa anagombea au anashindana ya ndani, ni lazima utampa nafasi, kwa sababu Simba na Yanga ndio timu kubwa ambazo zimefanikiwa sana na ndio ambazo zina uwekezaji mzuri, lakini pia zina wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo michuano yote ya humu ndani ikitokea, iwe ya Mapinduzi, iwe Ndondo Cup, iwe nini, Simba na Yanga wakishiriki lazima utawapatia nafasi, kwa sababu katika timu hizo nne zote, kwa maana Simba, Azam, Swi, KMKM, KVZ, hakuna timu ambayo ina mafanikio kuliko Simba, ambayo ina experience kuliko Simba. Pengine kidogo Azam ameanza kuja kwa siku za karibuni akijaribu kutaka kupenetrate na kuwa miongoni mwa timu kubwa. Kwa hiyo ikishatokea lazima Simba utampa nafasi. Kwa hiyo kile ambacho utakwenda kukipatia na uhalisia ambacho itakwenda kuonekana, hapo ndo tutakwenda kujua kama je ana deserve, lakini mpaka sasa hizi manake kabla haijaanza tu lazima Simba utampa nafasi ya kuchukua bingwa.
Yes, huyu ni Dominic Salamba ambaye ni mchambuzi kutoka pale Azam TV. Mimi najulikana kama Chuda 99. Bado tunaendelea kuongelea michezo na hapa tuko na mchambuzi kabisa. Okay, Benchika alikuwa na CV zake. Sasa sababu ambazo wengi wanasema kwamba wachezaji wa Simba wanaziangusha CV za fundi kabisa Benchika. Hii ni sababu iko kwa kocha mwenyewe kutokuwa na mazoezi vizuri, kutokuwapa wachezaji mazoezi vizuri, au sababu ni wachezaji ambao huenda labda hawataki kuichezea Simba. Sababu iko wapi? Sababu ni kocha au sababu ni Simba?
Kwanza nafikiri kuna utofauti kati ya CV ya mwalimu na mafanikio katika timu. Ni vitu viwili tofauti. Mafanikio ya timu yanahusisha vitu vingi sana. Mwalimu anaweza akawa ni mwalimu mzuri, mwalimu mkubwa, ana CV kubwa, ana experience kubwa, lakini lazima apate resources ambazo zitamfanya afanye kutimiza yale ambayo anakuwa anahitaji. Leo hii ukimchukua Pep Guardiola ukamleta labda pale Simba au Yanga yako ukamwambia chukua ubingwa wa dunia wa vilabu, kwa wachezaji waliopo hawezi kuchukua hata kama ana CV kubwa, kwa sababu lazima aweze kuwa na resources, apate watu ambao watakwenda kutimiza kile ambacho yeye alikuwa anakiamini. Ndio maana wakuta kila siku pamoja na ukubwa wao, lakini bado wanaendelea kuchukua wachezaji wenye profile kubwa. Nenda Man City, angalia kikosi chao, nenda Bayern Munich, nenda Real Madrid, nenda Barcelona, wana makocha wakubwa, lakini pia wana wachezaji wakubwa. Kwa hiyo kuwa na mwalimu mwenye CV kubwa jambo moja, lakini kupata mafanikio kitu kingine. Changamoto ya Simba mimi naiona ipo katika engo mbili. Engo ya kwanza, wao wenyewe wanasigana, yaani kama ni kama hawajui wanachokitaka, kwa sababu falsafa ambayo ipo Simba imekuja kumpata mwalimu ambaye sio muumini wa falsafa, na falsafa ndio inakwenda ku select out wachezaji ambao wanawahitaji. Kundi ambalo liko Simba kwa asilimia kubwa sio kundi ambalo linaweza likaendana na falsafa Benchika.
Kwa hiyo walimchukua mwalimu ambaye ni unproper kulingana na resource walizonazo. Kwa hiyo kwa mwalimu ataona kama watu wanashindwa kufiti kutokana na kwamba watu hawa hawakuwa kwenye, yaani sio waumini wa kile ambacho anakifundisha. Benchika ni mwalimu ambaye anaamini katika matumizi ya nguvu na kasi. Sio mwalimu ambaye utamuona anapiga pasi nyingi kiwanjani. Na hilo ndio lilikuwa soka la Simba. Simba ndio ambayo ilikuwa inashambulia kwenye space, wanashambulia kama timu kuanzia nyuma, wanapiga pasi nyingi, unaona katikati wana ubunifu mwingi, hawapendi kukaba sana, wanakaba in numbers kuliko kwenye eneo, sio mambo ya man to man kuweza kukabana, walikuwa hivyo vitu hawana. Amekuja mwalimu ambaye anataka tukimbie kwa haraka, tukashambulie turudi. Sasa je, hilo kundi la wachezaji ambao wako nalo wanaweza kwenda kucomply hizo mbinu za mwalimu? Wanagundua kwamba tofauti. Kwa hiyo nafikiri kuna changamoto moja kwamba wamekutana watu wawili ambao yaani wanatofautiana kwa namna ya kufanya kazi. Benchika ni mwalimu mkubwa, lakini nafikiri hakuwa kocha sahihi kwa kikosi hiki cha Simba ambacho wanacho, kwa aina ya wachezaji walionao. Ili aweze kufikia ukubwa wake lazima wampe muda aendelee kubadilisha kikosi ili apate wachezaji ambao watakuwa na relay kwenye falsafa yake.
Kwa maana kwamba unataka kuungana na mashabiki ambao wanasema kwamba bajeti anayoleta kocha ya kuleta wachezaji, bajeti nao pia inayotoka kwenye timu ni vitu viwili tofauti.
Yes, of course, kwa sababu unaweza kuona hata watu ambao wanakuwa wanachukuliwa. Yaani sote kwenye baji, angalia watu ambao wanachukuliwa na malengo ya Simba. Unaamini utamchukua Fred pa Job atakwenda kupatia nusu finali ya kabingwa barani Afrika? Ukimchukua Babacar Sarr atakwenda kufanya fika nusu finali ya kabingwa barani Afrika. Ukimchukua Ngoma huyu ambaye anakwenda kwenye kumalizia mpira wake atakufanya ufike nusu finali ya kabingwa barani Afrika. Ukimchukua Saido huyu atakufanya afikie kule. Ni wachezaji ambao waliflect na hiki ambacho wanakihitaji wao. Lazima uwe na watu ambao wana energy, watu ambao wana kasi, wanaweza kupambana ili kupatia mafanikio. Kwa hiyo kundi walilonalo alisupport malengo wanayohitaji.
Dominic Salamba, mzee wangu, nataka tumuongelee kocha Gamondi. Gamondi inaonekana kwamba ameleta supplies kubwa katika ligi ya NBC Premier. Gamondi, ukiwa kama mchambuzi, msimu wa kufunga ligi na pia kuelekea mwakani msimu wa mwanzo wa ligi, tunampa nafasi gani kocha?
Kwenye nini? Nafikiri kwanza ni mwalimu mzuri ambaye amekuja. Jambo kubwa ambalo amelifanya, mimi nikiangalia, ukiachilia mbali mbinu zake ambazo yuko nazo, amekuja kuongeza fitness level ya wachezaji. Miongoni mwa component muhimu ya Yanga ambao wanajivunia kwa sasa ni fitness. Acha mbali mambo vitu vingine vingi sana. Lakini jambo la kwanza ni fitness. Ndio timu ambayo iko fiti kuliko timu nyingine yoyote katika ligi yetu. Na hiyo fitness maana yake ameweza kuifanya iweze kuwa ni uniform kwa wachezaji wote. Ndio maana leo hii unaona hata kama akifanya lishafu ya wachezaji bado huoni mabadiliko makubwa anayetoka na anayeingia, kwa sababu wote wametengenezwa katika utimamu nao unaofanana. Na ukiwa na timu ambayo iko fit ni rahisi kuituma ikatumika, kwa sababu tayari wanakuwa wanaweza kutekeleza kile ambacho nakizungumza. Lakini pia ameweza kuja kuendeleza pale ambako alikuwa ameishia Nabi. Yanga haijahama kwenye falsafa, bado wanapita kwenye system yao ile ile wanaopita. Ndio maana imekuwa rahisi kuweza kukopa kwa haraka na kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo kama wataendelea hivi na watafanya marekebisho machache kwenye kikosi chao katika msimu unaokuja, ninaamini wataendelea kuwa moto wa kuotea mbali, sio tu kwenye ligi, lakini pia hata kwenye michuano ya Afrika katika msimu unaokuja.
Hayo ni matumaini yako kwa Yanga.
Yes, of course, matumaini yangu Yanga.
Simba pale mchezaji gani huenda msimu ujao utamani hawepo?
Yaani asajiliwe.
Au asajiliwe na mwingine ambaye asiwepo msimu ujao atakiwa kuwepo Simba?
Sasa mimi ukiniambia asiwepo, mimi sio nafanya kazi ya kuweza kufanya.
Kwa position yako ya uchambuzi unatamani mchezaji gani pale?
Mimi nitazungumzia maeneo, sio mchezaji. Yule ile ni kazi ya mtu. Kwa hiyo ukisema kwa nini asiwepo, unaweza kuona sababu zako, na wengine wakasema kwa nini awepo, wakaona sababu zao, na wao ndio wenye mamlaka. Kwa hiyo itakuwa ni kama kuingilia kazi ya watu wengine. Lakini nafikiri wana kazi kubwa ya kuweza kuboresha kikosi chao, kuanzia kwenye mabeki wote wa pembeni wawili lazima wabadilishe, wapate mabeki ambao wataendana na malengo yao ambao wanahitaji, kwa maana namba 2 na namba 3, watafute beki mmoja wa kati ambaye atakwenda kusaidia katikati, watafute kiungo wa kweli mkabaji, watafute winga zote mbili, lakini pia watafute mshambuliaji mmoja.
Naam, hayo ni maneno ya mwisho kabisa ya mchambuzi Dominic Salamba, anakuambia kwamba Simba inabidi iwe na mshambuliaji ambaye ataweza kuwapa matumaini mashabiki wa Simba Sport Club. Langu jina ni Chuda 99. Hapa ni Njaro Media. Instagram na YouTube unapatikana kama Njaro Media. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Nyuma ya kamera ni Jackson Jambele.